Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naitwa Christina Joseph Mroni. Jina la uigizaji sasa hivi natambulika kama Ruki kupitia tamthilia ya Huba. Yes.
Christina, tumeweza kuona muda mrefu sana lakini kumbe nyinyi ni mapacha. Imekuwaje tu mkajikuta mmeingia kwenye sanaa?
Unajua sisi ni mapacha na tunawaza mamoja, tunafanya mamoja. Kwa hiyo kipaji nilichokuwa nacho mimi naye ana kipaji hicho, ndio maana tukafanana. Naweza nikasema tunamshukuru Mungu tumefanana asilimia kubwa kwa kila kitu.
Original ni wapi? Una Kiingereza fulani vya amazing.
Sisi ni watu wa Tarime, Nyamongo. Sisi ni Wakurya.
Hicho Kiingereza wapi? Ulisoma Kenya nini au?
Ni kujiongeza tu mwenzangu. Unajua wanasema unajiongeza.
Shule ulisoma St. Kayumba kweli? Mbona ufanani kabisa? Hicho Kiingereza zote za St.
Huwezi amini kabisa nimesoma yani shule za serikali zote.
Kayumba. Zote. From chekechea up to
Wala na sikuwahi kupata hata hiyo scholarship basi labda. Ni kujiongeza tu ukimaliza, tulivyomaliza sekondari chukua chukua vikozi hapo vya kuweza kukubadilisha badilisha.
mmesoma mpaka form ngapi?
Form 4 peke yake.
Ilikuwaje mkajikuta sasa mnaingia kwenye sanaa? Kwamba mnaweza kujiza shule au wapi? Maana kila mtu ana historia yake.
Sisi tumeanzia kufanya sanaa Morogoro. Kulikuwa na kundi la maigizo baada ya pacha wangu. Unajua pacha wangu ameshiriki Miss Tanzania. Wakati akifanya Miss kuanzia vitongoji, kwa baadhi ya watu ambao walikuwa wanatutembelea walikuwa ni kundi moja la maigizo Morogoro. Hiyo ilikuwa tunazungumzia mwaka 2004. 2004. Kwa hiyo tukafika siku moja hapo wanapofanyia kazi, tukajikuta tumevutiwa. Japo mwenzangu aliwahi kufanya maigizo tukiwa shule. Hiyo, si unajua shuleni kunakuwa na michezo mbalimbali. Kwa hiyo tukaanza kufanya mazoezi. Baada ya hapo tulifanikiwa mpaka na kurekodi tamthilia, nakumbuka ilikuwa inarushwa kituo cha Abudi Morogoro. Baada ya hapo tukahama tukaja Dar es Salaam, Dar es Salaam.
2004 hiyo ndo mrekodi tamthilia au?
Yes, yeah. Kwa hiyo baada ya hapo tukahamia Dar es Salaam 2004 mwishoni. Lakini tumeanza tena kuja kuingia kwenye uigizaji mwaka 2008. Baada ya pacha kukutana na no, tulikutana na JB wakati akifanya ile movie yake ilikuwa inaitwa Regina. Ilikuwa ni mara ya kwanza, kwa hiyo ilikuwa ni ile mnakuwa tu kama extra. So unajua, nikaenda, lakini baada ya hapo pacha akaja akakutana na Cloud, akaja akakutana na Shija, ndo kufanya
JB mlikutana naye mwaka gani hiyo?
ilikuwa 2008. 2008 ya.
Na Dar es Salaam mlihamia kama familia au ni nyie tu wenyewe katika kusaka maisha?
Ni sisi wawili tu kutafuta maisha, mimi na pacha.
Kwa hiyo kila mkienda kutafuta maisha sehemu fulani mnaenda pamoja.
Tunaenda, huwezi amini mpaka tulienda Seychelles, tulienda pamoja.
Hai. Kwenda kuomba kazi. Hamwezi kukaa mbali tofauti, yani kwa muda eti.
Yani kwa kweli tunamshukuru Mungu, hata kama unajua kama unavyoniona, ukibahatika kumuona mwingine hiyo hamu uliokuwa nayo basi unaihamishia huko, basi unatamani wote. Kwa hiyo hata huyu ambaye tulikuwa tukienda kufanya kazi kwenye kampuni alivyotuona, aliuliza tu mnataka kufanya kazi na mimi wote, kwa sababu mwanzo hiyo kampuni alianza pacha. Siku hiyo nimeenda, kuna kitu kwa nimeenda kumpelekea. Nikafika nauliza hivi, ha! Kwanza walishangaa, walijua ni yeye. Mbona amevaa nguo za nyumbani? Nikajitambulisha, wakashangaa. Baadaye akaniambia unapenda kufanya kazi hapa? Nikamwambia yes, napenda kufanya kazi hapa. Kwa hiyo baada ya hapo nikaanza kazi. Tulipotoka hapo nikakutana na meneja alikuwa anafanya kazi hapo. Akaniambia kuna kazi Seychelles. Nitapenda kwenda? Nikamwambia nitapenda kuja na pacha yako. Nikamwambia hamna shida. Kwa hiyo tumekuwa hivi yani sambamba.
Up to now mko Seychelles.
Yes.
Yeah, hapo nani Kijitonyama.
No. Sasa hivi tunafanya shughuli zetu binafsi.
Mliacha. Na pale mlikuwa katika position gani?
Tuliacha. Wapi sasa?
Seychelles.
Tulikuwa tunafanya hostess, customer care kwenye kampuni ambayo tulikuwa tukifanya.
Okay.
Yeah.
Okay. Kiingereza kinalipa lakini lazima muweke nafasi.
Ni lugha tu kama lugha nyingine, kama ukija kwetu kule ukiwa ukijifunza, ukitaka kujifunza unajifunza.
Aha. Okay. Kwa hiyo mlivyo mkaanza kufanya kazi na mmesema ni JB.
Yes.
Katika filamu ya Regina na mliigiza wote mle.
Regina. No, ile nilikuwa niko peke yangu. Nilikuwa niko peke yangu.
Okay.
Hapo kwenye tulipokuja Dar es Salaam kila mtu alianza kivyake. Nilikuwa mimi, ilikuwa tuende na Pacha, lakini siku hiyo ambaye anafanya hiyo shooting, Pacha alikuwa yuko busy kidogo, kwa hiyo hakuweza kuenda, nikaenda mimi peke yangu. Alafu yeye akaja akakutana na Cloud, kuna movie moja ilikuwa inaitwa Kaburi sijui ya Mapenzi.
Mm.
Alibahatika kufanya sini moja tu, baada ya hapo akaacha, alafu tena akaja akakutana na Shija. Sasa Shija ndo akafanya naye ile Aisha ambayo ndo ilimtambulisha sana. Maana akisema ilitutambulisha, maana unajua akimuona yule nikipita huko mtaani Aisha hata wajui yupi ni yupi.
Mm, mm. Mhm.
Alafu baada ya hapo ndo tukaja tukafanya na Shija tena Siri ya Mama.
Mhm.
Siri ya Mama sasa ndo ile kuanza kuweka watu, ya watu ni wawili, hawa watu ni wawili. Sasa ndo ikaanza kuongeza na kufanya movie na watu wengine na wengine.
Okay, kwa hiyo Siri ya Mama ndo mliigiza wote wawili na Shija.
Yes.
Mwaka gani ilikuwa hiyo?
Ilikuwa ni 2009.
Mm.
2009 kama sio 2008 mwishoni 2009.
Okay. Faida ya kuambatana hivyo nyie kama kumbikumbi unaizungumziaje?
Faida ni kubwa na ni nzuri kwa sababu unajua tunavutia.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mtu anaweza akaa labda kuna kitu anataka, lakini akituona hivi, anatamani kufanya kazi na sisi, anatamani kutupa kitu fulani.
Mm.
Kwa hiyo yani kuna faida kubwa sana.
Inawarahisishia hata kwenye kupata kazi.
Yes, inaturahisishia sana yani.
Mnakuwaga kivutio sehemu mnazoenda kufanya kazi.
Umeona?
Aha.
Unakuta watu wanaacha shughuli zao kwanza wakaa kitutizama, unajua nyinyi mmefanana, utasikia kuongea, mpaka kukaa, mpaka kucheka.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo hiyo mtu anatamani aendelee kutuona na kutuona.
Mm.
Yeah.
So far mmeshaigiza filamu ngapi?
Sasa mimi kama mimi au pacha au wote?
Wote. Wewe umeigiza ngapi, pacha wako? Nani yuko kasi sana kwenye kuigiza
Yeye amefanya nyingi kidogo kuliko mimi.
kuliko wewe? Mhm.
Mimi nikihesabu haraka haraka, labda kama 5 tu.
Mm. Okay.
Isipokuwa yeye anaweza kama amefanya kama 8 ama 10.
Anaitwa nani yeye?
Regina Joseph Mroni.
Wewe Christina.
Christina Joseph Mroni.
Mhm.
Yeah.
Okay. Kuna kazi yoyote ambayo mmefanya wenyewe au kwa sababu ilifikaga kipindi wasanii mkaanza kumiliki sana kampuni za filamu. Nyie ilikuwaje?
Ndio tuko na, ukiacha hizo ambazo tumekuwa tukialikwa, sisi wenyewe pia tuna kazi tumefanya. Tumefanya Selavi ambayo ilikuwa ni ya kwetu mimi na Pacha kupitia kampuni yetu, tukawauzia kampuni ya Pilipili Entertainment. Alafu baada ya hapo tena tukaja tukafanya Omba. Omba iko mtaani mpaka sasa. Sema ni vile soko hapa katikati limekuwa limevurugika kidogo, lakini pia Azam TV wamekuwa wakionyesha sana kama hapo kipindi cha nyuma, kama utakuwa ulikuwa ni mfuatiliaji. Hiyo ni kazi ambayo tumefanya sisi wenyewe kwenye production yetu na tumezalisha sisi wenyewe. Na inaitwa Tan Square Film House.
Production yenu inaitwaje?
Na Tan Square Film House.
Tans. Mhm.
Tan ya Tanzania, Square ya wawili Film House.
Mhm. Okay.
Alafu baada ya hapo tumefanya, kuna tamthilia inaitwa Upande wa Pili. Hiyo tulibahatika kupata soko Kenya kupitia Viwa Sasa, au ni watu wa Citizen ambao walisema wataiweka, wataanza kui-air, nadhani muda umeshaisha pia hata kwenye makubaliano na mkataba wetu, lakini bado tuko nayo na tunaitafutia soko. Mwenyezi Mungu akijalia tukapata watu ambao wataweza kulipa na kuturudishia gharama zile ambazo tumeingiza, basi tutaipeleka hewani.
Soko la filamu mnalionaje?
Soko la filamu kikweli hapa katikati limeregarega sana, lakini siwezi kusema kwamba ni filamu hamna.
Mm.
Ni hali tu ya biashara, unajua? Mimi naamini hakuna biashara ambayo inaenda bila misukosuko. Na hapo katikati labda tulibweteka sana au wenzetu pia, ngoja nijiweke kwa sababu nimo humo.
Mhm.
Japo mimi sisi waga movie zetu hazina ile kufanya mapenzi sana, yani tulibezi sana kwenye kitu kimoja. Alafu pia mapenzi sana na movie zetu zikawa ni ndani ndani tu.
Kitu gani hicho? Mhm. Za sebleni.
Ikaenda watu wakamia Uswahilini, basi ikawa Hesebreni, naitaga Sebreni.
Mara kigodoro, mara mdundiko, cha usiku.
Kigodoro huko. Kwa hiyo vile vitu vinamfanya mtu mtazamaji ambaye anakuwa ni ile hakuna jipya.
Mm. Asione jipya. Mm.
Umenielewa?
Mm.
Ndio maana sisi kwenye filamu yetu ya Omba ni filamu nzuri sana kwa sababu ni action na inazungumzia mambo ambayo yako nchini sasa hivi. Vile unamuona Magufuli ana act, ndivyo tumemcreate na sisi rais wetu alikuwa akiact, lakini hiyo ni movie ambayo tumefanya mwaka 2014. Ina hayo maudhui. Kwa hiyo sasa hivi nadhani watengenezaji wa filamu pia nadhani wameliona hilo ni changamoto, nadhani wanarudi, na sasa hivi kuna movie nyingi ambazo zinatengenezwa na zina ubora na ni nzuri zaidi. Tumetoka kwenye zile ambazo ilikuwa sasa sisi ni vigodoro tu, hata kutaka kuonyesha international, yani ni uswahilini, uswahilini tu. Basi uswahilini bora, uswahilini tufanye uswahilini, kwa sababu tufanye uswahilini ya kwetu na tukaipeleka nje tunaweza kupata soko. Lakini sasa uswahilini tunafanya uswahilini afu tunataka kuingiza, tunaingiza na mambo ya mjini, uvaaji ni tofauti.
Marekani.
Yeah.
Kama ni dera livaliwa dera mwanzo mwisho.
Umeona? Ehe, kama dera dera kweli.
Okay.
Yeah.
Kwenye Huba huko na pacha mwenzako?
Yes, tuko wote.
Wow. Safi sana. Na yeye anapofanya kazi, wote mmeacha kazi sasa hivi.
No, yeye bado anafanya kazi kwenye kampuni inaitwa Pangea Security, wana deal na mambo ya securities, financial.
Anapataje muda wa kwenda location na nini kambini?
So, unajua sisi tuko mapacha, kwa hiyo kama ni movie tunafanya, mimi naweza kwenda kazini kwake na nikafanya kazi nikabeka bila mtu yoyote kujua, wakati mwingine hata bosi wake mwenyewe asijue.
Nimeipenda hiyo. Kwa hiyo unaenda kumsaidia. Bosi hayuko huko. Anajua nani yule pale.
Anajua yani mpaka ni Regina huyu hapo.
Regina huyo hapo.
Kwa hiyo kaenda mpaka hata mwenyewe hata akijua anajua hawa ni mtu huyu mmoja.
Aha.
Uzuri tunapeana feedback. Okay, leo kilifanyika hiki 1 2 3 hivi. Kwa hiyo kama asipokuwepo naenda. Lakini sasa hivi kwenye tamthilia hii ambayo tunafanya ya Huba, bosi wake ni muelewa sana yani. Kwa hiyo inatokea kama tunatokea kwenda kushuti, tunamuomba. Na uzuri wa Huba tunashuti siku chache. Ni kama ni siku mbili ni siku mbili, au kama ni siku moja ni siku moja. Kwa hiyo haimlii ule muda ambao wa kumfanya mpaka bosi aanze kukereka.
Huba unacheza nafasi gani? Wewe unacheza Huba nafasi gani? Maana siangalii.
Huba tunacheza wote wawili, tunampenda mwanamume mmoja ambaye Ruki ndio mimi hapa nilimuokota akiwa baharini ajitambui, nikamleta nyumbani. Rani ni pacha wangu ambaye alikuwa hataki kabisa kumuona nyumbani, anataka afukuzwe, aondolewe kabisa. Lakini Ruki akahangaika na huyo jamaa anaitwa Idris mpaka akapona. Idris alipopona kupata fahamu, mtu wa kwanza kumuona ni yule Rani ambaye alikuwa hataki hata kumuona. Kwa hiyo ana fell in love na Rani. Mimi Ruki tena ndo nimeachwa hapo, nakuwa tunaumia na mapenzi. Yule tena ndo hapo mahaba tena. Washapendana, nakuwa naumia, lakini nikijipa matumaini siku moja atakuwa wangu.
Okay. Historia kidogo, umesema umezaliwa Musoma.
Ndio.
Mmesomea wapi?
Nyamongo, shule inaitwa Nyamongo Primary School na Nyamongo Secondary School.
Nilipomaliza hapo ndo mkaanza kusaka maisha mara wapi? Morogoro.
Morogoro, Dar es Salaam, Seychelles, tumeenda Thailand, China, wapi sehemu nyingi.
Huko kote mnaenda kwa ajili ya kazi tu.
Ni kazi, biashara. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametubariki kwa kweli.
Mambo haya ya hotel receptionist nini mmesomea pia?
Huwezi amini, no. Haikuwa ni ndio maana wanasema kujitambua. Ukijitambua na uchangamfu wako unaweza kukufanya ukajikuta unafanya kazi sehemu fulani ambapo wala, ndio maana wanasema kwamba riziki iko mikononi, ni vile unavyojiweka, si ndio? Na kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu kumtanguliza Mungu ndio kila jambo unalokifanya kumtegemea Mungu linakuwa ni jepesi.
Mna watoto?
Yes.
Hao watoto hamjapata mapacha huko?
Hapana, niko na watoto wawili na Regina pia na watoto wawili. Watoto wa kwanza tumezaa almost wamepishana miezi miwili. Alafu hao wa pili yeye wa kwake ana
Habari zenu wapendwa. Safi.
huyo wa kwanza ana miaka, wa pili ana miaka 3, mimi wa kwangu ndo ana mwaka mmoja.
Okay.
Subscribe MCL Digital.